Nasikia upande wa ndugu mashekhe upande huu mtuelezee nini maana bid'a. Kwa hivyo inshallah tusikilize pia kwa dakika 10 maana ya bid'a kwa mashekhe wengine watueleze inshallah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kama tulivyotakikana tuieleze bid'a. Kwanza tuelewe kwamba tuieleza bid'a kilugha. Kusema bid'a kilugha ni tarika, hakuna katika kamusi hata moja ya Kiarabu, kwa sababu bid'a si tarika. Qala Ibn Mandhur, asema katika kamusi yake Ibn Mandhur asema maneno haya: bid'u shay yabda'uhu bid'an wabtada'ahu, ni kukizua kitu, ansha'ahu wa bada'ahu, ukakianzisha kitu ambacho hakiko. Njia ni ambayo ipo watu wanapita. Kwa hivyo asunna bimaana tarika kilugha katika kamusi za Kiarabu, lakini bid'a haiji kwa maana ya tarika katika lugha ya Kiarabu kabisa. Kwa hivyo tukisema bid'a ikiwa ni maana ya tarika, Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume asema, kul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ay ma kuntu awwala man ursila, sikuwa ni mwanzo aliyetumilizwa, bali ina maana waliotumilizwa kabla yangu. Hii ni kuonyesha kilugha kwamba bid'a ni kitu kilichoanzishwa ambacho hakina asli mwanzo wake. Ama kwa maana ya lugha ya bid'a huwa kisheria, si sisi tunaosema kwamba bid'a ni kila iliyokhalifu sunna, bali ni wanavyoni. Ashatibi aisema nini bid'a, akisema katika kitabu chake Almuwafaqat fi Usul al-Fiqh wal-I'tisam, asema anna al-bid'ata la tutlaqu illa ma khalafa sunna, bid'a inatumiwa kwa kila lenye kukhalifu sunna. Kwa hivyo huyo ni Shatibi, sio sisi tunaosema. Maneno haya haya Ibn Hajar Asqalani ameyazungumza maneno haya haya akionyesha kwamba bid'a ni ma khalafa as-sunna. Vile vile ameyazungumza Ibn Hajar al-Haythami kama alivyozungumza Ibn Rajab al-Hanbali. Kwa hivyo hii ya kauli kwamba bid'a ni lile ambalo limekhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno yametambuliwa na wanavyoni, sio kwamba eti sisi ndio twadai hivyo, na vitabu vipo, yeyote atakayehitaji atakwenda kwenye vitabu hivi, na kama nilivyowazungumza wale walioyazungumza. Ama masala ya bid'a kama tulivyoisikia ni kwamba bid'a kuna madhmum na mahmud. Kitu kikiwa kimetajwa kwa maana bid'a nzuri na bid'a mbaya, inayoshukuriwa au inayopendeza na mbaya ambayo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi twasema hakuna bid'a nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Sasa ikiwa ni uzushi, sidhani kwamba ni upotevu, na upotevu ni motoni. Sijui ni mazuri gani yatakayokwenda motoni. Mnavyojua mabaya ndio huenda wapi? Motoni, lakini mazuri huenda peponi. Mtume alipoelekeza bid'a motoni ni kwamba bid'a madhmuma kabiha, ni mbaya kwa sababu humfikisha watu mtu kwenye moto wa Jahannam. Ama nitakomea hapa, sitaki nichukue dakika zote ili zile hoja zilizofuatilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri upande wa wenzetu kule wameambiwa walete taarifu ya bid'a, Na mpaka sasa twaona kwamba taarifu haikuja. Sisi twasema ya kwamba kwa kauli za wanazuoni, anna kulla ma hadatha ba'da asri rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fahuwa bid'atun sawa'un kana mahmuda au madhmuma. Chochote kilichozuka kilichotokea baada ya zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni uzushi, ni bid'a, sawa kiwe kitapendeza kwa watu ama kiwe kitachukiza. Hii ndio taarifu ya bid'a. Wa bihi qala al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi msimamo wake ni huo huo, na sisi sote tumkubali Imamu Shafi'i kwamba chochote kilichozuka baada ya zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipendeze kichukize, hicho huitwa bid'a. Hiyo ndio taarifu ya bid'a na taarifu nyinginezo ambazo kwamba zimezungumzwa na wenzangu. Na mimi natoa nasaha nikiwaambia wenzangu, in kunta lillahi taqiyan atwa'a falaysa wajhu lhaqi an tabtadi'a, ikiwa kweli wewe ni mcha Mungu na wamtii kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna njia ya haki kwa Mwenyezi Mungu kuzua jambo lolote. Bid'a ni uzushi na bid'a si njia.
Naam. Sheikh ametaja kuhusu hadithi ya Mtume sallam aliotaja kullu bid'atin dalala, na tusema kullu katika Waarabu inamaanisha al-umum. Kullu katika Waarabu inamaanisha al-umum. Hii ambayo kwamba tumeivua katika kullu, kila bid'a. Haya ni maneno ya Mtume, haifai mimi na wewe tuwe ni wenye kuyavua. Ama kuhusu msahafu na Umar, lugha alotumia kuwa ni bid'a nzuri, twasema ama ulivyotaja kuwa alokusanya msahafu, kuna riwaya Abubakar na Uthman. Abubakar na Uthman ni katika masahaba wa Mtume, bali ni katika makhalifa wa Mtume. Mtume akitueleza fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, shikamaneni na mwendo wangu na mwendo wa makhalifa wa Mtume ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaongoza na wanaongoza kwa idhini ya Allah. Umar akifanya jambo ni huja, ama mimi na wewe tukifanya jambo 2011 haiwi huja. Ama lugha alotumia Umar kuwa ni bid'a nzuri ni wakati wa tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswalisha tarawih siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuiswalisha tena msikitini, akaaga dunia. Katika ukhalifa wa Saidina Abubakar hali ilibakia hivyo hivyo. Wakati wa ukhalifa wa Umar, Umar aliwaona watu wanaswali mmoja mmoja, akawajumuisha nyuma ya Ubay ibn Ka'ab, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesho yake akaja msikitini akapata watu wanaswali nyuma ya Ubay ibn Ka'ab. Umar akasema bid'a nzuri iliyoje hii. Twasema jawabu ni moja katika mawili kwa wenye kufikiria. Jawabu la kwanza, aloanzisha kuswalisha swala ya tarawih msikitini ni Mtume, na hakuiswali tena msikitini mpaka akafa. Hakuacha kuiswalia msikitini eti ni bid'a, alichelea isije ikawa faradhi. Jawabu la pili, Umar ndo aliregesha msikitini, atarudi kwa hadithi ya Mtume, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Allahu a'lam.
Na vile kusema kuwa Mtume asema kwamba tuache msikiti wake ukiwa ni arisha, hii hadithi wallahi kwa wanavyoni wa hadithi ni hadithi ni munkar kabisa, na iangaliwe katika vitabu wa mustalahul hadithi.
Kwa kifupi, ndugu zangu, imefahamika ya kwamba bid'a ni jambo lililozuliwa ambalo